Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Nakumbuka hapa nyuma nilitoa taarifa ya kwamba Baleke ashasajiliwa na Yanga, ila ni swala la muda tu kutambulishwa. Yani ni kama Yanga wanavuta kasi ili yani mashabiki na wafuatiliaji wao waweze kuipata hiyo habari kwa ukubwa zaidi. Na nilikwambia kwamba jana walitakiwa wamtambulishe Baleke, lakini baada ya Simba na wenyewe kuposti kwamba wanamtambulisha mchezaji wao saa 8, Yanga wakapiga chini hiyo mission na kutambulisha physiologist ambaye hakuwa kwenye mpango wa kumtambulisha kwa huo muda. Lakini hili kukuthibitishia hili kwamba Baleke ni mwananchi na anasubiria tu muda wa kutambulishwa, nimekuwekea hapa, ona picha zake ambazo yupo mazoezini. Mbele yake kuna Chama, kuna Faridi Musa kule kama unavyoona, na yeye huyo hapa amevaa jezi nambari 11 yupo anapiga matizi. Nilikwambia kabisa kwamba Baleke anafanya mazoezi na wachezaji wenzake, japo kamera azimkamati, lakini hii video kiukweli nimefanya njia kubwa sana ili kuipata hii video. Yaani nimefanya kazi kubwa sana ili nikuaminishe wewe mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Enowiz Media kwamba kile ambacho mimi nakileta kwenye media yangu si kwamba kina ukakasi wala nini. Mimi nina watu ambao wapo pale Yanga, kila kitu ambacho nakileta kwako ujue kimekuwa confirmed. Yaani hicho kitu nina uhakika nacho. So hata hii video nimefanya kazi kubwa sana mpaka kuipata na kukuletea wewe mfuatiliaji wa chaneli yangu ili uweze kujua kile ambacho tunakisema kipo, na kama hakipo basi kitachelewa tu, lakini kitatokea. So huyo unayemuona hapo sio mwingine, ni yeye mwenyewe Baleke, Jean Othos Baleke, ambaye msimu jana uliopita alikuwa anacheza Simba kabla ya kuachwa kwenda Sudani huko kwenye timu ambayo alienda kuchezea kwa mkopo. So nao yupo Yanga. So kumuona Baleke Yanga sasa hivi maanake usitegemee kumuona Msonda kwenye klabu ya Yanga. Hilo naomba uamini pia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Msonda atakuwa yupo TP Mazembe ndo ataenda kucheza. Kwa maanake hapa imefanyika kama swap deal, lakini si kama vile ambavyo wengi wanaijua, lakini kwa namna moja au nyingine Msonda ataenda TP Mazembe kwa sababu TP Mazembe wanafuatilia Msonda toka muda mrefu sana, hata kabla hajaja Yanga, so wanamhitaji. So Yanga nahisi wameshakubaliana nao, wamchukue wao Baleke, lakini Msonda aende TP Mazembe. So habari ndo hiyo, Baleke yupo Yanga na anasubiria muda tu wa kutambulishwa, na muda wowote kuanzia hii taarifa unavyoisikiliza, utaona taarifa yake ipo kwenye official page ya Yanga wakimtambulisha kama mchezaji wao. Yaani ni kwamba ashamaliza kila kitu, ashamaliza vipimo, maanake mpaka anafanya mazoezi ashamaliza kila kitu, ashasaini mkataba, kila kitu ashamaliza, hata picha za utambulisho ashapiga muda mrefu sana. So hapa kinachosubiriwa tu ni kwamba Yanga wanahitaji utulivu, yani ile department ya creativity ya Yanga inayosimamiwa na Abiudi Shayo, huyu mnamuita Privadinho, yani iko makini sana kwenye mambo ya mitandaoni. So sasa hivi wanasubiria tu mambo yakitulia, utaona tu posti yao wanamtambulisha Jean Baleke. Hii haiwezi kwenda muda mrefu sana, as long as usajili bado hujafungwa, basi Yanga muda wote watamtambulisha Jean Baleke.